Jumanne Kiangio Shauri, mkurugenzi wa Manispaa ya Ilala. Napenda kuchukua fursa hii kuwatangazia wananchi wa Manispaa ya Ilala kwamba zoezi ya uboreshaji la daftari la kudumu la wapiga kura litaanza tarehe 14 mwezi wa pili 2020 hadi tarehe 20 mwezi wa pili 2020. Tuna wiki moja tu, yaani siku 7 za kufanya zoezi hili. Kwa hiyo na zoezi lenyewe vituo vinafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 jioni. Wahusika wa zoezi hili ni wananchi wenye umri wa kuanzia miaka 18 ambao hawajawahi kuandikishwa, kwa sababu kama mnavyojua mwaka 2014 15 tulifanya uandikishaji. Kwa hiyo kama kuna mtu tayari ana miaka 18 hajawahi kuandikishwa, basi achukue fursa hii kwa manispaa ya Ilala muweze kujiandikisha ili tuweze kuendelea, uweze kupata sifa za kuweza kupiga kura Oktoba 2020. Lakini pia wananchi wanaofikisha umri wa miaka 18 ifikapo Oktoba, kama wewe unatarajia kufikisha miaka 18 itakapofika Oktoba, basi ni vizuri. Kwa mfano mwezi wa 9, mwezi wa 8, kama utafikisha miaka 18 basi na wewe unaruhusiwa kujiandikisha ili hatimaye upate nafasi yako ya kuweza kupiga kura. Lakini pia wale waliopoteza vitambulisho vya kupiga kura na wenyewe wanaruhusiwa sasa kupata vitambulisho. Utaenda tu kwenye kituo, utataja details zako, watatafuta na hatimaye utapata kitambulisho kingine. Lakini pia wale waliohamia manispaa ya Ilala kutoka maeneo mengine, kama wewe mwaka 2015, mwaka 2014 uliandikishiwa ndani ya manispaa nyingine au ndani ya halmashauri nyingine au ndani ya mkoa mwingine, na umehamia sasa kikazi, umehamia kuishi, labda ulikuwa unaishi zamani, ulikuwa unaishi halmashauri nyingine, lakini umehamia manispaa ya Ilala, sasa unaruhusiwa pia kurekebisha taarifa zako za kitambulisho ili hatimaye sasa uweze kuruhusiwa kupiga kura mwaka Oktoba mwaka 2020. Niwatakie uandikishaji mwema, lakini kadi yako ya kura ndiyo itakayokuwezesha kupiga kura. Na niseme tu mwaka huu ndio mwaka wa uchaguzi kama mnavyofahamu. Kwa hiyo ni wasihi wananchi muweze kupata kitambulisho hicho na hatimaye sasa uweze kutimiza haki yako ili aweza kupiga kura na hatimaye kuiletea Tanzania yetu maendeleo kwa haraka.